Yes, anaona pale ni saa 2:47. Tunaendelea na Patanisho ambapo umesikia vile Wafula amejieleza, anasema mke wake alienda nyumbani kwao na mtoto, kisha baadaye akafahamishwa kwamba mtoto ameaga, eti alikuwa amekunywa ni dawa fulani pale kwa bahati mbaya yeye wakafanya mazungumzo kama familia, kisha akapewa mwili kwenda kuzika.
Sumu.
Cha kushangaza ni kwamba mzee mmoja alimpigia akamuuliza ilikuwaje kwamba umekubali tu kuzika bila kujua chanzo cha kifo. Na mke wake anasema aliposikia pia akakasirika, akaambia mama yake, na mama yake ni kama alimuondoa kule na akaenda kwao. Kwa hivyo angependa kuomba mama mkwe msamaha, ama angependa kuweza kuelewana na mama mkwe ili msichana aweze kurudi. Kwa hivyo wacha nimpigie mama mkwe ambaye anaitwa nani, Martha
Please enter your password followed by the pound key.
ama mama Anna, ili waweze kupatana. Kwa hivyo
Thank you.
acha tumtafute mama Anna.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Not reachable. Not reachable ni network ama simu imezimwa.
Yes, network. Network.
Please enter your password followed by the pound key.
Haya, acha tujaribu tena kumpata.
Thank you.
Jaribu tena kumpata bwana B Martha.
B.
The person you have called is not reachable.
Ai, hii sidhani kama
We will notify you when the mobile
ni network hiyo. Hiyo ni simu imezimwa. Wafula, hii namba ya mama mkwe inasema unreachable, not reachable.
Yes. Na ni imekuwa on tu ama pengine network.
Ni network.
Pengine juu yako area ya Migori huko.
Oh, huwa kuna shida ya network huko.
Lakini huwa ilikuwa inaingia, huwa inaingianga, huwa tunaongea. Huwa tunaongeanga inaingia.
Huwa unaongea na mama mkwe.
Huwa tunapiganga naye simu tunaongea.
Kwa hivyo last time ulimuongelesha muliongea nini?
Lakini sasa tulikuwa tumeongea naye jana.
Akasema nini?
Tulikuwa tunaongea na majasa ni maadhini mtu wa kunyamaza sasa hata ujui amesema ndio alikuwa ameambia msichana kama nataka arudi lazima niende huko kwanza sisi tuongee. Sasa ndio na yeye sasa ndio nilikuwa nataka kujua kwanza.
Na bona hujaenda? Bona hutaki kuenda? Kujua nini tena ndugu yangu?
Unajua sasa nilikuwa nataka kujua niende sasa vile huko ndio nijue kwa sababu sasa ni maadhi tu ni mtu wa kunyamaza sasa ujui kama.